Taarifa kubwa iliyotufikia hivi punde kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, kama ambavyo inaeleza taarifa hii. Mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Katika kuboresha utendaji kazi wa serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART. Mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. A. Uteuzi na uhamisho wa wakuu wa mikoa. Uteuzi. Mheshimiwa LT Col Patrick Kenani Sawala aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tandahimba ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Bwana Paul Matiko Chacha aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, na Bwana Daniel Godfrey Chongolo ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Uhamisho. Mheshimiwa Col Ahmad Abasi Ahmed amehamishwa kutoka mkoa wa Mtwara kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Halima Omari Dendego amehamishwa kutoka mkoa wa Iringa kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba amehamishwa kutoka mkoa wa Singida kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Na Mheshimiwa Batilda Salha Buriani amehamishwa kutoka mkoa wa Tabora kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Hapo ni katika upande wa wakuu wa mikoa. Upande wa uhamisho wa makatibu tawala wa mikoa, Bwana Msalika Robert Makungu amehamishwa kutoka mkoa wa Mara kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Rukwa. Bwana Gerard Msabila Kusaya amehamishwa kutoka mkoa wa Rukwa kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mara. Bwana Albert Gabriel Msovela amehamishwa kutoka mkoa wa Kigoma kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Katavi. Bwana Hassan Abasi Rugwa amehamishwa kutoka mkoa wa Katavi kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kigoma. Bi Rehema Seif Madenge amehamishwa kutoka mkoa wa Dar es Salaam kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Bwana Steven Mashauri Ndaki amehamishwa kutoka mkoa wa Ruvuma kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kagera, na Bwana Toba Alnasoni Nguvila amehamishwa kutoka mkoa wa Kagera kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. C. Uteuzi na uhamisho wa wakuu wa wilaya. Uteuzi. Bwana Abdalla Mohamed Nyundo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilwa. Bwana Festo Kiswaga ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Monduli. Colonel Evans Alfred Mtambi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Bi Amishi Isa Hazali ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hanang, na Bwana Joakim Nyingo ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilolo. Uhamisho. Mheshimiwa Deusdedit Josephat Katwale amehamishwa kutoka wilaya ya Chato kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tabora. Mheshimiwa Janet Peter Mayanja amehamishwa kutoka wilaya ya Hanang kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chamwino. Mheshimiwa Julius Sunday Mtatiro amehamishwa kutoka wilaya ya Tunduru kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Mheshimiwa Johari Musa Samizi amehamishwa kutoka wilaya ya Shinyanga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Misungwi. Mheshimiwa Hassan Omari Bomboko amehamishwa kutoka wilaya ya Ukerewe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Mheshimiwa Christopher Emili Ngabiagai amehamishwa kutoka wilaya ya Kilwa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe. Mheshimiwa Veronica Abogasti Kesi amehamishwa kutoka wilaya ya Iringa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu. Mheshimiwa Heri Dennis James amehamishwa kutoka wilaya ya Mbulu kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Iringa. Mheshimiwa Injinia Pascas Damian Mragili amehamishwa kutoka wilaya ya Singida kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bukombe. Mheshimiwa Saidi Juma Nkumba amehamishwa kutoka wilaya ya Bukombe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Mheshimiwa Simon Kimori Chacha amehamishwa kutoka wilaya ya Sikonge kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tunduru. Na Mheshimiwa Hashim Abdalla Komba amehamishwa kutoka wilaya ya Ubungo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Geita. Mheshimiwa Cornel Lucas Boniface Magembe amehamishwa kutoka wilaya ya Geita kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Sikonge. Mheshimiwa Peresi Boniface Magiri amehamishwa kutoka wilaya ya Kilolo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa. Mheshimiwa Kisare Matiku Makori amehamishwa kutoka wilaya ya Moshi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mbinga. Mheshimiwa Aziza Ali Mangosongo amehamishwa kutoka wilaya ya Mbinga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mafia. Mheshimiwa Zefania Stefani Sumaye amehamishwa kutoka wilaya ya Mafia kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi. Mheshimiwa Lt Col Michael Mangwela Mtenjele amehamishwa kutoka wilaya ya Tarime kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tandahimba. Mheshimiwa Col Maulidi Hassani Surumbu amehamishwa kutoka wilaya ya Mkinga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Tarime. Mheshimiwa Zainab Abdalla Isa amehamishwa kutoka wilaya ya Pangani kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Muheza. Mheshimiwa Faidha Suleiman Salim amehamishwa kutoka wilaya ya Itilima kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Busega. Mheshimiwa Anna Joram Gidaria amehamishwa kutoka wilaya ya Busega kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Itilima. Mheshimiwa Gift Isaya Msuya amehamishwa kutoka wilaya ya Chamwino kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bahi. Mheshimiwa Gordon Gondwe amehamishwa kutoka wilaya ya Bahi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Singida, na Mheshimiwa Joshua Samuel Nasari amehamishwa kutoka wilaya ya Monduli kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Magu. Uteuzi na uhamisho wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Uteuzi. Dr. Rogers Jacob Shemwelekwa ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kibaha, na Bwana Masudi Salum Kibetu ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Kahama. Dr. Amon David Mkoga ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Bwana George Stanley Mbilinyi ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bunda. Bwana Mtala Sadiki Mbilu ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro akiwa mkurugenzi mtendaji. Bi Umi Mohamed Wayayu ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Dr. Vumilia Julius Simbeye ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kasulu. Bwana Jamal Idrisa Abdul ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mlimba. Bwana Mashaka Saidi Mfaume ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi, na Bwana Fredi Albert Milazi ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Hapo hapo kwa wakurugenzi, kinachofuata ni uhamisho. Uhamisho. Bwana Nasoro Bilali Shemzigwa amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Longido. Bwana Saidi Majaliwa amehamishwa kutoka halmashauri ya jiji la Tanga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kondoa. Bwana Paul Mamba Swea amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Kondoa kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri wilaya ya Mbeya. Bwana Steven Edward Katemba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Bwana Semistatus Hussein Mashimba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Chamwino kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu. Bwana Josephat Kashushuru Riza amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kasulu kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Bwana Juma Haji Juma amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbinga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Bunda. Bwana Emmanuel John Mkongo amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Bunda kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Morogoro. Bwana Stefano Bulili Kaliwa amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mlimba kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Bwana Mohamed Ramadhani Ntandu amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Nsimbo kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Magu. Bi Fidelika Gabriel Miovela amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Magu kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Mafinga. Bwana Ayubu Juma Kambi amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Mafinga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Itigi. Bwana John Kulwa Mgalula amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Itigi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilindi. Bi Faraja Pasco Msigwa amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilindi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Itilima. Bi Elizabeth Matias Gumbo amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Itilima kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Songea. Bwana Dola Rajabu Kusenge amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Kasulu kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Bwana Kibamba Kiomoni Kiburwa amehamishwa kutoka halmashauri ya manispaa ya Ilemela kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Bwana Aroni Kaguru Mjul amehamishwa kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Bwana Mshamu Ali Mnde amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Kibaha kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Nanyamba. Bwana Anderson David Msumba amehamishwa kutoka halmashauri ya manispaa ya Kahama kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Lindi. Bwana George Emmanuel Mbilinyi amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Lindi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Buhigwe. Bwana Charles Edward Fus amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mufindi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Pangani. Bwana Isaya Mgishangwe Mbenje amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Pangani kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Muleba. Bi Anastasia Tutuba Ruhamvya amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Same kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni, na Bwana Jimson Peter Mwagama amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Manyoni kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Same. Uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa UDART. Bwana Waziri Kindamba aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tanga ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART. Bwana Kindamba anachukua nafasi ya Bwana Gilad Wilson Ngewe ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi huu unaanza leo tarehe 9 Machi 2024 na uapisho wa wakuu wa mikoa utapangwa baadaye. Imetolewa na ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, tarehe 9 Machi 2024. Hiyo ni taarifa kama ambavyo imejiri kutokea Ikulu siku ya leo, ikieleza kuhusiana na mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri, ambapo kuna uteuzi na uhamisho katika nafasi hizo ambazo zimeweza kufanyika. Tuandikie maoni yako juu ya taarifa hiyo kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu juu ya hicho ambacho amekifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.